Mtazamaji, swala la afya ni mojawapo ya nguzo kuu za serikali ya kaunti ya Kakamega, na kwa dhamira ya kuhakikishia wenyeji maisha mazuri. Je, ni hatua gani ambazo kaunti hii imepiga katika kuimarisha afya? Mwanahabari Lois Ongoi ana majibu kamili.
Katika hospitali ya rufaa ya Kakamega tunakutana na Getrin Lumati, mama wa miaka 47.
Kwa sababu niliingia hapa mwezi wa 5 na mimi nilikuwa na shida ya tumbo kwa sababu ya kansa, cervical cancer. Nimeshughulikiwa kutoka mwezi wa 5.
Baada ya kupatikana na saratani, kwanza mama huyu alifanyiwa upasuaji na sasa anaendelea na matibabu.
We offer services such as chemotherapy, surgery, supportive treatment that is palliative.
Juhudi za Gavana Fernandes Barasa za kuhakikisha kwamba dawa na vifaa vingine vya matibabu vinapatikana kwa urahisi katika hospitali hii ya rufaa ni kiungo muhimu cha kuokoa maisha ya wagonjwa kama vile Getrin Lumati.
Currently we are doing well because our stocks are good. In the last 6 months we've had some problems with our eye clinic where we didn't have some ophthalmic products.
Mojawapo ya vigezo bora ni kuimarishwa kwa idadi ya wahudumu wa afya wa mashinani ambao hufika mlangoni kwa wenyeji kutafuta wagonjwa na muhimu zaidi kufuatilia wagonjwa ambao wanaendelea kutumia dawa wakiwa nyumbani.
Tulikuwa tunapata kuna wagonjwa wengine wale defaulters hawajakuwa encouraged kwenda mahospitali pengine kupata dawa.
Na ili kuhakikisha huduma bora katika sekta ya afya, swala la uvujaji wa fedha katika hospitali za kaunti au hata ufisadi umeshughulikiwa. Hospitali katika kaunti hii sasa zinatumia mfumo wa teknolojia kuwasajili na kuwalipisha wanaohudumiwa.
And it has really improved our revenue collection, and I would want to cite probably the month of February, where the facility managed to collect 45 million.
Usimamizi wa kaunti unatufahamisha kwamba vile vile juhudi zinawekwa ili kuimarisha miundo misingi ya afya pale vijijini ili kuhakikisha kwamba afya inadhibitiwa huko sawia na hapa sehemu za mjini. Lois Wangoi, NTV katika kaunti ya Kakamega.